Saido Ntibazonkiza dakika ya 5 anawaandikia Simba bao la kwanza. Simba wameanza kwa kasi sana pambano hili Gift Choni.
Kabisa. Wameanza kwa kasi. Nilikuwa nazungumza kwamba
Bao la tatu dakika ya ngapi? Fredi anaachia jishuti ile dakika ya 34 na anaonyesha mkono wake kwamba wakati bado, wakati bado, mwendelee kuvumilia. Akijapakuliwa bado.
Wakati utazungumza. Hii ni individual goal, goli lake binafsi kabisa. Amekwenda yeye mwenyewe akiwa hawana mpira, akaenda kuuwini na kuupoka ule mpira, ikiwa tayari wachezaji wa Singida Fountain Gate mentality yao ni kwamba mpira tunaomiliki sisi, wanakwenda kushambulia haraka haraka. Akadeshi kidogo hivi, alifanya ile locomotive feint, alitumia mwili tu akadeshi backline hii ya timu ya Singida Fountain Gate. BMS Kamo pamoja na Laurent Makame hawakuelewa huyu anakwenda huku anakwenda huku, mwisho wa siku akachagua engo akapiga kule anapopenda kupiga, anapotagia kukufaa posti. Naona leo Simba wameambiwa mipira yote ni chini chini, msipige juu, umekwenda ukajaa kambani.
Ametokea wapi Fredi huyu?
Huyu Fred ametokea Ivory Coast.
Alicheza Zambia? Zambia amecheza mpira?
Zambia yeye amecheza Zambia.
Kuna story moja nitawapa ambayo nimeisikia, anapiga chenga, anakwenda kule Fredi, anakwenda Fredi, anakwenda Fredi, anakwenda Fredi, anakwenda Fredi, anakwenda Fredi, anakwenda kule.
Lakini uraia wake ni wa Ivory Coast.
Anaondoka na watu wawili watatu huku, lakini anasukuma hapa, anawekwa chini. Kuna mchezaji mmoja wa Simba zamani kutoka Zambia anaitwa Felix Sunzu. Felix Mumba Sunzu yuko Mwanza pale. Anasema alikuwa anawaambia watu, jamani, yule Fredi msimchukulie poa, anajua sana jamaa. Hayo maneno yalithibitishwa na rafiki yangu Kabago Filbert pale Mwanza na senior driver Isa Jumanne, anamwambia bana, jamaa anajua. Watu wanamuona yupo yupo tu wanampa majina Fredi nane si Fredi, lakini anasema jamaa anajua sana. Ndio maana anapofunga goli anasema muda bado, anaonyesha kidonda kwenye mkono wake kwamba kwenye saa kwamba bado bado muda bado.
Wakati utazungumza.
Wakati utazungumza.
Inaweza ikawa tu ni ile ugeni wa ligi ambayo anacheza nchi, lakini pia akaendelea kucheza, akaendelea kupata nafasi. Unajua tumekuwa tukijiuliza swali kama hili kwa sababu kiuhalisia mpira wa miguu ni mchezo ambao unatazamwa na watu wengi. Bado hakuwa akionyesha makeke uwanjani. Ukimlinganisha na Pa Omar Jobe, Jobe ameonekana kama vile ni mtu hatari zaidi, lakini sasa unajiuliza kwa nini mwalimu anamopt Fred na kumwacha Pa Omar? Ni kitu ambacho hata kabla ya mchezo hapa nilikuwa najiuliza, lakini walimu wanaelewa na wameona kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo inaonekana akiendelea kucheza na kupata ile rhythm na kuendelea kuzoea ni mtu hatari.
Time will come and time will tell.
Time will tell. Tuachie muda uzungumze.
Nachukua mpira kule Mohamed Hussein sasa kwake Fredi. Chama huyo. Piga macho kumchuzi mkono kuboba na nyang'anya mpira pale sasa anakwenda Kaseke, anakwenda Kaseke Kiomba, anakwenda Kiomba, anakwenda Kiomba, anakwenda Kiomba, anakwenda kule. Kwake Deus Kaseke na kumbe offside tayari. Inakuwa ni offside. SportPesa wanakuambia jackpot inazidi kuongezeka. Kiomba anajitahidi kweli, anaparangana sana. Kibazoki anamwachia mpira kule Ayubu Lakred nyuma. Ayubu Lakred. Lakred na mpira ule sasa. Anamwachia mpira kule anaucheza sasa Enoch Inonga Maka. Dakika ngapi inakwenda hivi sasa hiyo? Dakika inakwenda takriban ya 39. Na chukua mpira kwa sasa Dennis Kibu. Dakika 40. Bado bao ni 2-0. 3-0. Simba wanaongoza. Gonga ndefu kwa kila zuio kule Mbegu ya haya Mbegu. Ya haya Mbegu na mpira. Anaucheza nje kule mpira ule unakuwa na kurusha kule lango la timu ya FG Fountain Gate. Singida Fountain Gate anachukua kule Chama sasa, Chama anakwenda Chama anakwenda Chama. Simba anataka kupata bao la 4. Mapumziko anataka kwenda akiwa na bao 4. Kibu amekwenda upande wa mashariki magharibi mwa uwanja sasa Kibu D. Achia kule Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma na mpira. Ngoma huyo anachukua mpira, Ngoma bado. Inagongwa kule kwake huku. Anaucheza kule. Anakwenda kule kule Muzamiru, Muzamiru kwenda Muzamiru. Muzamiru bado mpira Muzamiru.
Haya, amepoteza mpira ule pale Muzamiru. Alichachawa chachawa mwenyewe. Haya, Mbundo anakwenda, Mbundo anakwenda, Mbundo anakwenda huko, lakini afika kule anacheza kule Muzamiru mpira pale sasa. Haya. Nao kule Singida leo shughuli wanayo. Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama na mpira bado Chama. Chama na mpira bado Chama na screen mpira pale Chama na bado mpira kule Chama anakwenda bado Chama. Piga chenga kwa Chama na yuko chini. Refa anasema twende ngoma sasa. Ngoma na tena kwa Muzamiru. Anasukuma kule na yuko chini, refa anasema twende. Haya, anakwenda kule Kiombo, anakwenda Kiombo. Kiombo na mpira, Kiombo anaingiza moja ndefu kule, anakwenda nao kule Jiana, anakwenda Jiana, anakwenda Jiana, anakwenda Jiana, jitu tani kule go! La Kredi anacheza mpira pale ule, one against one.
Hatari, ilikuwa moja nzuri sana kutoka kwa Singida. One against one, swala la kuweka mpira kambani, ameshindwa kuchagua sehemu ya kupeleka mpira ule.
Fredi amchukua mtu Fredi, Fredi anakwenda, Fredi anakwenda, Fredi anakwenda, Fredi. Fredi Majeda kule nani? Anakwenda kwa Ntibazokiza, anaingiza kwa Chama. Na ni hatari hiyo. Chama anaingiza kule Ntibazokiza kule. Piga kule! Fredi ni hatari sana yule.
Mashambulizi ya kujibizana haya. Singida Fountain Gate walikuwa wametoka kushambulia Simba wakarejea hapo hapo. Kasi, quick reflex, waraka wa kutoka kwenye eneo la ulinzi, ile transition moja ya hatari kwenda kushambulia. Fred mwenyewe aligangamala na akaweka mpira ule mzuri kwa Chama Clatous Chota Chama, hapa akamrudisha Fred. Fred akajaribu kuchopa ule mpira, lakini sentimita chache tu, bahati haikuwa upande wake.
Gift Choni, sijawahi kuona Simba kucheza mpira wa kasi kama leo.
Leo wana kasi, leo wana kasi kwa namna ambavyo wametoka kwenye eneo lao la ulinzi kwenda. Nilizungumza hapa kipindi wanakwenda baada ya kufanya ile warm up, nikasema wana morali leo, wana utayari, wanataka kitu.
Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, anamtambuka mtu Chama anakwenda, Chama anakwenda, anaingiza kwa Said Ntibazokiza kule, anakataliwa pale bado. Anao tena kule Yahya Mbegu. Naam, ulikuwa unasema?
Nilizungumza hapa wakati wanakwenda baada ya ile warm up kwamba wanaonekana wana morali, wanaonekana wana utayari wa mchezo na ukiwa na morali ukaingia kwenye mchezo basi ni rahisi kuongeza kitu, lakini tufahamu ya kwamba Simba kwa sasa wanaongozwa na sio mwalimu mkuu, yupo Matola pale ambaye anasimama mwalimu msaidizi pamoja na mwenzake wakiwa wanasaidiana kwa ukaribu Faridi Zemit. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho wamekiongeza ambacho ni kasi kwenye timu hii ya Simba.
Inaonekana hawa ni bora kuliko Benchika.
Sio kwamba ni bora kuliko Benchika. Benchika yeye ana mbinu zake, lakini wenyewe wameongeza tu kitu kwamba ongezeni kasi tu kidogo, na ndio kitu ambacho kimeweza kidogo kuwalipa Simba kwenye hizi mechi za hapa karibuni.
Maana sio ni tofauti na Yanga jana walikuwa wanacheza kwa kasi na spidi ambapo Simba wanacheza leo. Haya. Katika lango la timu ya Simba kule Chefu na Malona anafika anaondosha katika hatari mpira pale ule.
Lakini pamoja na kuwasifia Simba, Singida hawajashinda mchezo hata kwenye michezo 8 iliyopita hawajashinda mchezo hata mmoja. Huu ni wa 9, tayari wako nyuma kwa mabao 3-0. Ukiacha hivyo wako exposed mno, lakini pia bado Simba wanafikiwa eneo la mwisho. Unajua kuna utofauti wa timu ambayo inaongoza 3 na inacheza vizuri, inakuwa haifikiwi sana. Simba bado wanafikiwa. Kwa hiyo wakutana timu ambayo iko compact na wana nini, bado wanaweza wakapata tabu.
Unamaanisha nini unaposema wako exposed mno ili mashabiki wetu waweze kuelewa? Ngoja nitakwambia.